Haleluya. Kuna watu naona wanafaa kwetu, lakini Mungu akiwaangalia anaona hawafai kabisa kuwa nawe karibu. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu kwenye maisha yako unamuona ni wa msingi na ni wa muhimu sana, lakini Mungu akimwangalia kwenye mzani wake anamuona mtu huyu hafai, hivyo inamlazimu Mungu kumtoa mtu huyu asionekane kwenye maisha yako. Lakini kwa sababu sisi wanadamu hatuna macho ya kuona, tunamwona Mungu kana kwamba ametuonea, unaanza kuumia, moyo unaumia, unateseka, lakini Mungu anakuwa ameshaona mbele kwamba huyu mtu hakufai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu kwenye maisha yetu tumekaa hapa, tumeshawaona kwamba tutadumu nao miaka yote, lakini hatujadumu nao, wameondoka. Wameondoka kwa sababu ili thibitike ya kwamba hawakuwa wa kwako. Haleluya.
Amen.
Mungu amewaondoa ya kwamba kwa sababu ameona hawafai, wanatia giza kwenye maono yako, wanatia giza maono yako. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akishaona hivyo anawatoesha wale watu, anawaondoa wale watu, japokuwa inaweza kukuumiza, lakini Mungu ameona inapendeza watu watoke, ili wewe safari yako ianze upya, ufike kwenye hatima yako. Haleluya.
Amen.
Mpango wa Mungu ni kutaka kuona kila mmoja anatimia ndoto zake, maono yake. Kwa hivyo wakati mwingine mlazimu Mungu kuvunja hata watu mahusiano na watu wengine, kuvunja urafiki na watu wengine, ili lengo kwamba akufikishe mahali fulani, akuanzishie maisha mapya, ili moyo wako uanze kupumua. Unajua kuwa na mtu ambaye kwenye maisha yako yamkini hafai ni mzigo mkubwa, sio kawaida. Haleluya, ambao ni neema ya Mungu lazima ikuwezeshe. Sasa inahitaji sasa Mungu wakati mwingine amlazimu kumnyofoa Mungu. Kuna wakati watu unafunga na kuomba, unaomba, unafunga na kuomba, Mungu, inawezekanaje mtu anaondoka kwenye maisha yangu, anaondokaje? Mungu anaondokaje? Lakini Mungu akiangalia na hafai. Mbona Mungu hujui maombi yangu? Mungu hataki kumleta tena. Unafanya bidii ya kujaribu kwamba labda ukae karibu, unabembeleza kwake ukae, anarudi kweli, akirudi na kupiga tukio tena hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuwa unapoteza muda wako na moyo wako unarudi kubaki pale pale. Mungu anamuondoa, wewe unamchukua, unamrudisha. Mungu anampeleka mbali, wewe unamrudisha. Unaomba, unaomba, unakuwa na kuomba, lakini Mungu anamuona hafai. Wakati mwingine achilia, mwachie aondoke, mwache aondoke. Bwana Yesu asifiwe. Wacha aondoke ili moyo wako uanze kupumua, nafsi yako iponyeje? Ipumue. Haleluya. Kuna mizigo tumezidi kuhifadhi tukiamini ni upendo, lakini Mungu anaona hapana. Hakiki kupukutika watu fulani kuondoka kwenye maisha yako sio jambo la kawaida la kimwili, ni jambo la kiroho. Wakati mwingine Mungu akitaka kukutengeneza na kuvusha viwango, inamlazimu Mungu kuwatoesha baadhi ya watu ambao hawana tija kwenye safari yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ona kwamba ni furaha tupu unapoona watu ambao hawafai wanaondoka kwenye maisha yako. Endelea kumwamini Mungu, atakuletea watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu Mungu anaona kabisa kwamba hawafai, unatoka, sio wa kwako, ni wakati wao wa kuondoka. Wakibaki, kuna baadhi ya mambo hayatakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue hicho kitu kwamba ujue kuachilia, lazima uwaruhusu watu kuondoka. Haleluya. Waruhusu, ruhusu. Usiporuhusu, kuna mazingira utayaziba, kuna baadhi ya fursa utazizuia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima, na haya ni maamuzi, si maamuzi madogo, ni maamuzi makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na sio jambo dogo, ni jambo kubwa kumwachia rafiki wa karibu unayemwamini kuondoka kwa maisha yako, kuruhusu aondoke kabisa hivi ni jambo ambalo linahitaji Mungu aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa walitoka kwetu, lakini hawakuwa kwetu. Wametoka ili thibitike ya kwamba hawakuwa kwetu. Wangalikuwa kwetu wasingetoka. Haleluya. Wangebaki pamoja na sisi. Haleluya. Wametoka kwa sababu sio wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kingine hapa ujifunze ni kwamba kuna lakini hawakuwa kwetu. Wametoka ili thibitike ya kwamba hawakuwa kwetu. Wangalikuwa kwetu wasingetoka. Haleluya. Wangebaki pamoja na sisi. Haleluya. Wametoka kwa sababu sio wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kingine hapa ujifunze ni kwamba kuna mtu anaweza kaja kwako, akala kwako, akavaa kwako, akanywa kwako, akafanya kila kitu kwako, lakini hakuwa kwako. Ameondoka ithibitike ya kwamba hakuwa kwako.
Sasa ndio hapo sasa Mungu atusaidie kujua kwamba huyu vipi na huyu vipi. Sasa Mungu atusaidie. Haleluya kanisa. Ni somo ambalo ukilielewa somo hili unaweza ukaelewa vizuri kwamba wakati mwingine tunahitaji Mungu atusaidie kujua na kupambanua mambo. Haleluya. Na wakati na pale moyo unapouma, pale moyo unapozidi kuuma kumpoteza mtu, ni sio jambo la hisia tu, ni jambo la kiroho. Haleluya. Na ndivyo mtu huwaga anaanza kumtafuta ni Mungu, kwa Mungu inawezekanaje? Mungu nisaidie, Mungu niongoze. Kuna mazingira Mungu anayafanya pale, na kipindi mtu kumwomba Mungu atampa watu sahihi ambao wanamfaa. Haleluya. Hata kipindi hicho sio kipindi cha kumwangalia aliondoka, ni kipindi cha kumwangalia Mungu akuandalie reform nyingine mpya, akupe reform nyingine ya maisha mengine mapya, akuletee watu sahihi wa kukuvusha kwenye maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwanza kipindi hicho ni kipindi kigumu ambacho watu wao wanakaa tamaa, wengine wanakimbia hata huduma, wengine wanakimbia hata familia, kwa sababu ni kipindi cha kusubiri, ni kipindi cha kumwangalia Mungu. Maana anapozidi kuangalia yule muhusika anaumia kwa sababu amemtoka. Sasa anazidi kumrudisha, lakini hiyo ni bidii yake na hitaji la moyo, lakini Mungu anamuona yule mtu hafai. Wewe unaenda kufuata kwa sababu ya uhitaji wa moyo wako, lakini Mungu sio mpango wa Mungu mtu huyo awe hitaji la moyo, lakini Mungu anamuona yule mtu hafai. Wewe unaenda kufuata kwa sababu ya uhitaji wa moyo wako, lakini Mungu sio mpango wa Mungu mtu huyo awe na wewe, ila wewe una bidii kubwa ya kutaka kumconnect na wewe, lakini Mungu ana disconnect, wewe unaona hafai. Kama alikuwa anafaa angekaa pamoja na wewe. Kwa kumshikilia mtu ambaye sio sahihi ni kitu kizito mno. Haleluya. Kumshikilia mtu ambaye sio sahihi, ambaye hafanani na maono yako, ni kitu kizito mno, sio kawaida. Atakuumiza, utazidi kuvumilia. Atakukwamisha kwenye safari yako, utazidi kuvumilia. Unabaki pale pale, kumbuka, hauendi mbele. Haleluya. Siku zinaenda huko pale pale, kwa sababu kuna vitu, kuna mtu umemshikilia ambaye aidha hafai, ni kikwazo. Sasa inatakiwa sasa Mungu inamlazimu wakati mwingine anamuondoa kwa namna yake, anamuondoa, anamnyofoa. Akishamnyofoa wewe tena kwa tamaa, kwa jinsi ya kutaka kumpoteza, unaendelea kumrudisha kwenye reli. Mwisho wa siku unabaki pale pale. Na kwa hiyo Mungu atupe watu sahihi. Haleluya. Akupe mtu sahihi ambaye anaweza kuwa na tija kwenye safari yako. Awaondoe watu ambao hawafai. Kuna wakati naomba Mungu, Mungu niondolee watu ambao hawafai. Mungu anaanza kuwaondoa. Sasa anawaondoa, lakini wewe bado unataka kuwashikilia tena, unaendelea kuwavuta tena. Mwisho wa siku Mungu anakuwa anashindwa kukuelewa unataka kitu gani. Hata ulichokiomba anakutendea, lakini bado unaendelea kupambana tena kurudisha na watu kwenye nini? Kwenye mfumo ambao haufai. Kuumia kupo ni jambo la kiroho, sio hisia tu. Ni kipindi cha matengenezo. Mungu akitaka kukupa kitu kikubwa, huwaga anaondoa watu ambao sio sahihi. Haleluya. Mungu akitaka kukupa kitu, kuna dalili za Mungu kutaka kumpa kitu kikubwa. Dalili ya kwanza, Mungu huwa anampitisha mtu kwenye kipindi kile cha isolation, kipindi kile cha upweke. Haleluya. Anaenda kuwaondoa wale watu wote ambao hawafai, ambao watakuwa ni kikwazo cha maono yako. Sasa kile kipindi kigumu, na ni kipindi ambacho mtu waka anaenda magotini mwa Bwana, Mungu nisaidie. Anakuwa ni mtu wa kufunga na kuomba, kwa sababu ameona rafiki yake aliyemwamini Mungu amemuondoa. Ameondoa marafiki wote ambao hawafai, amepukutisha watu wote ambao anaona yanafaa. Anaanza kuumia, atafunga na kuomba, atamtafuta Bwana kwa namna kama ile, anajenga, anaweka mizizi yake vizuri, misuli ya imani inaongezeka. Baada ya hapo sasa Mungu atampa marafiki sahihi, atakaa nao vizuri, ataishi nao vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuna sababu ya Mungu kuwaondoa watu ambao hawafai. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapoondoa watu ambao hawafai maisha yako, usiumie. Wewe mruhusu Mungu tu, Mungu asante, umeniondolea huyu, asante, lakini Mungu tafuta jinsi gani ambayo